Jamani, habari za muda. Nafikiri mrejea yale taarifa yangu niliyotoa awali kuhusu daraja la mabehewa. Hapa tulipo ndo daraja halisi la mabehewa mnaoliona, ambao limeunganisha na meli ambayo inabeba hayo mabehewa. Mbele yangu hapa au nyuma yangu huku kuna meli ambayo inabeba mabehewa, ambayo inabeba mabehewa 22, na pia ile ya jana tuliona pia ambayo inabeba mabehewa 19, ile ya Umoja. Kwa huu ndo muunganiko wa daraja la mabehewa pamoja na meli ya mabehewa ambayo tunayo nyuma yangu. Na haya madaraja kwa bandari zetu zote kuu huwezi kuyaona, pia haya yanapatikana hapa bandari ya Mwanza. Kwa hiyo hii reli mnayoiona imeanzia Dar es Salaam Port mpaka hapa Mwanza. Pia unaweza kaanza Tanga mpaka hapa. Kwa hata SGR ikija itaunganika pia mpaka hapa. Kwa hiyo natamani wafanyabiashara wote waweze kutumia hii njia. Ni njia ambayo kwa kweli gharama zake ni nafuu. Ukisafirisha mzigo kwa njia ya reli, ukaja ukasafirisha kwa njia ya maji ya ziwa kwenda Victoria, utakuwa umesave hela nyingi na utapata faida nyingi kuliko ukitumia malori. Tumia malori 10 ambao utamonita kila dereva mmoja mmoja na vituo vingi. Ila ukitumia reli, wewe kazi yako ni kusubiri tu mzigo huko, kama ni Kampala utaukuta. Una haja ya kufuatilia limefika wapi au limeenda wapi. Yale yanakuwa yanasimamiwa na taasisi husika. TRC wenyewe watahakikisha wanafikisha pointi husika. Ikifika hapa TPA na sisi tunalisimamia, na ikiingia kwenye meli wahusika wa meli watasimamia mpaka Port Bell utapopata mzigo. Kwa hiyo nashauri wafanyabiashara watumie njia ya uhakika ya reli, waachane na malori. Malori kwa sasa ni hasara. Malori yafanye kazi ya kuwasogezea tu kwenye mashedi yao kama yako mbali na njia ya reli. Vinginevyo njia mwafaka ni reli, bandari na njia ya maji ili upate faida. Kwa kinachofanyika kweli daraja linakuwa liko juu. Ila meli ikija, mnaona ile pale kuna mota. Sema mnaweza kupanda huko juu. Mota hapa upande wa pili pale kuna button mbili. Kuna button ya kupeleka juu na kupeleka chini. Kwa hiyo meli inapofika, kazi ya kwanza ambayo wanaifanya ni kulengesha ile huku nilioonyesha pale. Kwa ile huku ikishaendana na lile shimo pale, yeye ndo anashusha button hapa, kwa sababu inakuwa kwa juu. Anabonyeza button ya kushusha ambayo itaenda sambamba na ile tundu pamoja na ile huku. Kwa akishamaliza pale, kisha touch tu, inakuwa tayari washafunga. Kwa hiyo kinachobaki na tight tu kamba zilizoko pembeni ili kupata stability vizuri ya meli. Kwa hiyo ndo utendaji wa daraja hili la mabehewa.